Vipi brother?
Eh bwana fresh.
Bwana, kitambo sana sijakuona mkuu.
Ah, mimi nipo ila nahisi wewe unatumia kiswaswadu sasa hivi.
Sasa twende moja kwa moja kwenye swali. Mimi na challenge moja nahitaji nikuulize brother, si ndio? Ni swali langu moja tu ambalo mimi nataka nikuulize.
Sawa, lakini sina mudi leo, lakini nazamika na hilo swali ambalo utaniuliza.
Ah, mimi ni swali lipo kawaida sana.
Yeah.
Swali langu linasema hivi. Kati ya wanawake majina, si ndio? Nahitaji majina. Majina ya wanawake wa kizungu, si ndio? Wazungu na majina ya wanawake wa Kiafrika. Ni majina gani mazuri zaidi?
Kwa kuyataja tu au hata activity ndani yake?
Yaani hadi ndani yake yani.
Let me say kwamba wanawake wa Kiafrika ama wa Kitanzania au wa kwetu, tuzungumzie wa kwetu, wanakufanya uwe busy kuliko wazungu, sababu wazungu wataitwa Aileen, Jennifer Lopez, akina Chris Brown, sio kina Ja Rule, umeona eh?
Ndio. Sasa kina Chris tena.
Lakini ukija kunyumbani picha inaanza, unamuoa mwanamke anaitwa Msiba, yaani nakufanya wewe mwanaume mwenyewe hela ndani isipotee, yani muda wowote kwa shangazi kuna shughuli, sijui huko kuna msiba, fulani kafa, unaenda kwa mwanamke stamili. Yaani mwanamke hata ukimwachia buku anapigia mahesabu ile buku mpaka inatimia mlo wa asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu anaanza miogo mitatu, maji ndani anayo, si umeelewa eh?
Ndio.
Sukari theluthi shilingi 50, kibiriti kwa mama Juma. Yaani wanawake wa Kitanzania wanakufanya uwe very busy, kwa sababu unapokuwa busy kwa majina yao. Mwanamke wa Kitanzania anaitwa Sikuzani kama ataolewa.
Hiyo kweli.
Unasemaje sasa wewe?
Hiyo kweli hatari.
Unaendaje kwenda Ulaya huko jina likupita iti yoyote? Mwanamke anaitwa Jennifer Lopez la nini? Eh? Twende huku kwa msiba Jennifer sijui nani, achana nao, twende huku. Mwanamke anaitwa Stamili, Sikuzani, sikuoa, Bujalala. Mwanamke mimba tu linatoa jina Sikudula. Wewe unashangaa nini?
Bana brother, maneno matatu.
Sina muda leo ya kuzungumza kabisa yani.
Maneno.